Namna. Kwa hivyo unaporudi tena katika ile andiko, maana yake ni kwamba anaposema nasi tukitenda kazi pamoja na Kristo tusipokee neema ya Mungu bure. Maana yake ile neema uifikirie kwamba kwa nini imekujilia wewe. Imekujilia kwa sababu ya kukufundisha kukataa ubaya wa kila namna, lakini na kujua kusudi la hiyo neema kukujilia wewe. Bwana Yesu asifiwe, watumishi wa Mungu. Sasa kanisa la Korinto kwa namna nyingine ni leo ni sisi hapa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo Paulo anazungumza na sisi ya kwamba sisi wa PHM tulioipokea neema kutoka kwa Mungu, basi tusiitumie hii neema ya Mungu bure. Bwana Yesu asifiwe. Maanake wewe uliyempokea Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako, usiipokee bure kwamba mimi sasa nimeokoka basi itaishia hapo. No, lazima ujue kwamba nini maana ya kukuokoa. Tunaweza tukarudi katika maandiko matakatifu pale Yesu alipomuita Petro. Petro alikuwa na maswali ya kujiuliza uliza, lakini mwishoni Yesu anamwambia kwamba Petro, nimekuombea wewe ili ya kwamba utakapoimarika na wewe uwaimarishe wengine. Bwana Yesu asifiwe. Maanake Petro ameipokea hiyo neema kutoka kwa Mungu ambaye ni Kristo, akatolewa kule pabaya, akaingizwa nuruni ambayo ni kwa Yesu. Na baada ya hapo Yesu anamwambia kusudi la yeye anamdhihirishia Petro kwamba nini kusudi la mimi kuokoa au kuja kwangu kuvutwa na Baba yangu ni kwamba wewe utakapoimarika na wewe uwaimarishe wengine, maanake utende kazi yangu ambayo mimi nilikusudia. Si kama kuna mtu mmoja ananielewa hapo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo neema hii tulioipokea ina mambo mengi sana. Kwa hiyo maana yake ni kwamba ukiipokea neema, ukiipokea Kristo ni kwamba una jukumu la kufanya. Bwana Yesu asifiwe. Yaani kila aliyeokoka ana jukumu la kufanya jambo, na jukumu la kufanya jambo, majukumu yako mengi sana, na kwa kila mtu aliyeokoka Yesu Kristo kule alitupa jukumu ya kwamba enendeni ulimwenguni wote mkawafanye mataifa kuwa wanafunzi wangu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo hiyo ni kazi ya neema, kwamba kusudi la ile neema kuja kwako, kusudi la Kristo kuja kwako ni kukuagiza wewe ya kwamba uitende hiyo kazi ya kuwageuza au wasiomjua Kristo kuwa kama Kristo, kwa sababu wewe ulipoitwa na Kristo ulifanana na yeye. Kwa hiyo na yeye wewe umesimama kama wakili wa Kristo, ili ya kwamba lile kusudi ambalo alikuja basi litimie kupitia wewe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo hiyo ni namna ya kusema kwamba neema hiyo uliyoipokea, nguvu na uwezo na mamlaka ambayo umeipokea kutoka kwa Mungu, usikae nayo bure, ila Mungu anataka uitumie kama inavyostahili. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, watumishi wa Mungu. Kwa hiyo kila mmoja aliyempokea Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yake, lazima utafakari kwamba liko jukumu ambalo Mungu ameliweka ndani yako ili ya kwamba ulitimize, alafu pale utakapomaliza muda na nyakati au majira aliyokusudia wewe kuishi hapa ulimwenguni kama wakili wake, uende kule na ukitoa hesabu, ile hesabu iwe njema, kwamba kama ni Samueli nilikuweka duniani uwe wakili wangu na umelitimiza ili kwa nyakati ambazo zilikusudiwa. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, watumishi wa Mungu. Na sisi pia ni vijana, lazima tutambue kwamba liko kusudi la Mungu kuniokoa mimi, liko kusudi la kujua Kristo mimi kwa nyakati hizi. Kwa nini amekuokoa ukiwa kijana? Ina maana kiko kitu ambacho ameweka ndani yako kwamba wewe Samueli, wewe si nani, ukafanye kwa nyakati hizi na majira haya. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, watumishi wa Mungu. Lakini anaendelea kwa kusema mstari wa pili ya kwamba anaendelea kusema ya kwamba kwa maana asema wakati uliokubalika nalikusikia, alafu akaweka apostrophe, ameweka koma pale. Bwana Yesu asifiwe. Wakati uliokubalika nalikusikia. Si kila mmoja anaweza akasikilizwa na Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kwa kuwa hawa ni watendakazi pamoja na Kristo, sisi ni watendakazi pamoja na Kristo, ina maana ni Tayari kutusikiliza. Kwa hiyo anasema ya kwamba wakati uliokubalika na alikusikia. Maanake wakati huo huo, wakati unatembea katika neema, unapotembea katika wingu, unaweza ukasema jambo la Mungu na likawa, unaweza ukafanya kitu na kikawa kupitia hilo jina la Yesu ambalo umepewa kama nguvu yako. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, watumishi wa Mungu. Kwa hiyo anasema kwamba wakati uliokubalika na alikusikia, lakini anasema siku ya wokovu na alikusaidia. Yaani wakati wa kutaka ukombozi, maana ya wokovu ni ukombozi. Bwana Yesu asifiwe. Na alikusaidia, maana yake kama wewe ni wakili wake, unajua kabisa kwamba sisi tunakinzana, tuko ni falme mbili, ufalme wa Mungu na ufalme wa Shetani. Maana yake unapokuwa kama wakili wa Mungu ni kwamba unawakilisha ufalme wa Mungu na unaupinga ufalme wa Shetani. Sasa kama unaupinga ufalme wa Shetani, uko hapa ulimwenguni una nguvu zaidi, kwa hiyo unahitaji nguvu ya ziada ambayo ni ya Mungu. Sasa kwa nyakati hizi unapokuwa unatenda kazi ya Mungu, yeye yuko tayari pia kukusikiliza. Ndicho anachomaanisha hapa. Yaani pale ambapo unaona ya kwamba pana uzito fulani wa kufanya jambo ambalo Mungu ametaka nilifanye, kuifanya ile kazi ambayo Mungu anataka nilifanye, yeye anakusaidia. Bwana Yesu asifiwe. Maanake anakusaidia kumshinda yule mpinzani wako au adui yako ambaye ni Shetani. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio maana ya kusema kwamba katika mambo tunashinda na zaidi ya kushinda katika yeye atutiaye nguvu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, watumishi wa Mungu. Kwa hiyo wakati huu wa ukombozi, pale unapokuwa katika shida, katika dhiki, kwamba sawa, Mungu umeniita mimi nifanye kazi yako, umeniita unitende yale, lakini mbona kuna uzito sana, mbona kuna namna fulani ambayo sielewi. Unapomwita pale, yeye anasema ya kwamba yuko tayari kukukomboa, manake kukutoa hatua moja kukupeleka hatua nyingine, hatimaye unalitimiza lile kusudi ambalo alikukusudia. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, watumishi wa Mungu. Kwa hiyo yeye yuko enzini kwa ajili ya kukusikiliza. Bwana Yesu asifiwe, kwa sababu ndiye kiongozi wetu wa wokovu na ndiye kiongozi mkuu. Kwa hiyo hata kama unapopita katika shida za kila namna, yeye anasema kwa kuwa yeye alijaribiwa, aliteswa wakati wa kujaribiwa kwake, aweza kuwawezesha wale wanaojaribiwa. Wale wanaojaribiwa ni kina nani? Ni sisi ambao tumetoka katika ule ufalme wa giza na kuingia katika ufalme wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo yeye anakuwezesha kwa wakati wote. Kwa hiyo wakati mwingine usione pale labda una huduma ndani yako au kuna kitu ndani yako unatamani kumfanyia Mungu na kufanya mbele za Mungu, na unasikia msukumo ndani yako unashindwa. Hebu litie jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Litie jina la Yesu kwa sababu yeye ndio kiongozi wa wokovu na yuko tayari kukusaidia, na wakati wowote yeye yuko tayari mahali pa kutenda kazi pamoja na yeye. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, watumishi wa Mungu. Lakini anaendelea kwa kusema kwamba tazama, wakati uliokubalika ndiyo sasa, tazama siku ya wokovu ndiyo sasa. Lakini kigezo chetu cha neno letu liko wakati uliokubalika ni sasa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa nini anasema ya kwamba wakati uliokubalika ni sasa? Anasema hivyo kwa sababu sisi tunajua kwamba Biblia inasema ya kwamba uwenyeji wetu sisi ni mbinguni. Bwana Yesu asifiwe. Sasa kama uwenyeji wetu ni mbinguni, maana yake hapa duniani hatuna makao, na sisi tuliletwa kama mawakili wa kuwakilisha ufalme wa Mungu. Na ndio maana ukisoma kule Mwanzo anasema kwamba na tumuumbe mwanadamu kwa sura na mfano wetu akatawale na kumiliki. Maana tumepewa uungu fulani, si ya kwamba labda tuko beta sana au tuko bora sana kuliko viumbe vingine, no, hatuko hivyo, isipokuwa Mungu aliweka uwakili fulani ndani yetu wa kufanana na yeye. Yaani unaweza ukajiuliza wewe ni nani mpaka ufananishwe na Mungu? Kwa hiyo Mungu alikupa sifa hiyo, si kwamba wewe ni bora sana kuliko ndege, never. Na ukitafakari ukuu wa Mungu, ndio maana unaweza ukaona ndege ana uwezo wa kuruka kutoka sehemu moja ndani ya dakika 1, na wewe kutoka hiyo sehemu unaweza ukachukua saa. Bwana Yesu asifiwe. Huo ndio utofauti uliopo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo sisi ni mawakili, na kama ni mawakili, maanake mwenyeji wetu ni mbinguni, ni wapitaji ambao tunapita. Bwana Yesu asifiwe. Ni wenyeji wetu ni mbinguni, tunapita, na kama tunapita, ina maana pale unapoipata hiyo neema, unapokuwa katika huo uvuli wa neema, lazima uitendee kazi kama inavyohitajika. Bwana Yesu asifiwe, watumishi wa Mungu. Ninaamini ya kwamba mtu mmoja atanielewa kadiri tunapoendelea.
Sana wa kumwakilisha Mungu hapa duniani. Na kumbuka, wakati pale tunaumbwa, anasema kwamba tumuumbe mtu kwa sura na mfano wetu. Kila mwanadamu aliwekewa expiry date, kama vile chombo kinavyotengenezwa, aidha ni dawa au chakula kinatengenezwa, kuna ile manufacturing na tarehe ya kukitengeneza, lakini pia na tarehe ya kuisha muda wake. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo iko ule muda ambao wewe uliumbwa, na baada ya kuumbwa ukawekewa kusudi, na ndio maana unaona kule kwamba anasema ya kwamba tumuumbe mtu kwa sura na mfano wetu, kusudi lake wakatawala. Bwana Yesu asifiwe. Sasa si katika kutawala, vipo vitu vingi ambavyo ukisoma maandiko matakatifu unaona kwamba ni kusudi ambalo Mungu aliweka ndani ya mwanadamu. Sasa kuwekea majira na nyakati kwamba katika nyakati hizo, ili roho ambayo ilitoka kule mbinguni itende kwa wakati fulani, na ndio maana unaona kuna wakati fulani unaweza ukafika muda fulani labda ulikuwa unafanya mambo yako, alafu lile kusudi la Mungu linapofikia wakati wake linaanza kukusukuma ndani kwamba sasa mimi nasukuma sasa nimtumikie Mungu, nasukuma sasa nikahubirie watu, nasukuma sasa nianze kumtumikia Mungu kwa njia ya kuimba, nasukuma sasa nikaanze kuwatembelea wagonjwa hospitalini. Lile ndio kusudi lako ambalo Mungu alikusudia kwamba wewe uje ulitende hapa duniani. Sasa unapolijua lile kusudi, lazima utambue ya kwamba unao muda mfinyu sana, unao muda mfupi sana wa kutumika mbele za Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Wa kutumika. Ndio maana anasema kwamba wenyeji wetu ni mbinguni, manake tuna nafasi. Tunapopasi tukumbuke ya kwamba yule mpinzani wetu ambaye alishushwa kule, neno la Mungu linasema kwamba Ibilisi kama simba au ngurumaye anatutafuta ili atumeze. Maanake anatafuta nani? Hamtafuti yule mtu wa nje, anakutafuta wewe ambaye uko katika ufalme wa Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo katika hizo nyakati pia na wewe unatakiwa sasa utumie nafasi ile na kibali kile ambacho Mungu